Mbegu inaenda kwa mchungaji haiendi? Inaenda. Nataka kusikia Mbarali, kila mtu amepanda mbegu. Na kuna baadhi ya watu hapo kwangu ndio wakati mwaka jana. Kama dereva bajaji kama Ayubu, unakuta haamki kwenda kutoka, hatoki kazini. Anajua atakwenda kazini hapati saa, anaenda kazini saa 5, umbavu. Uende mapema saa 11 alfajiri ukatafute hela. Wewe unapika mantilie. Ulikuwa unapika kilo 10, mwezi kwanza unapika kilo 1. Sasa unajua inaenda kanisani. Wewe. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa. Kafanye kazi. Na kadiri mbegu yako inakuwa kubwa kanisani, ndivyo Mungu anafanya mambo makubwa kwa mwaka huu, atafanya mambo makubwa kabisa kwenye maisha yako. Kuna watoto wa Bible Church. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili 20:20 inasema hivi, Yona, muaminini Mungu mkathibitike, waaminini watumishi wake mkafanikiwe. Mimi kama unaniamini naye kuambia haya ninayokuambia, sina, nimesema sina, nilikuwa na shida kuiba zako nimeiba, lakini sina hata mpango wa kula hiyo hela. Yaani nataka tufanye kwa ajili ya ufalme. Ni sawa si sawa? Kibaha tuko pamoja? Tunaenda vizuri? Na mtakaopanda mbegu mwaka huu mtaona mazao, mtaona mafanikio, mtaona biashara, magonjwa hayatakaa katikati yenu, aibu haitakuwepo kwenu. Utashangaa biashara yako wateja wanakuja, utashangaa kazini unapata kibali, utashangaa kuna vitu vinachanua kwa sababu ya mbegu uliyopanda. Yaani wewe kusaidia unajua wakulima mnaolima mahindi, mnaolima vitu hivi, unaweza ukavuna kitu bila kupanda? Mnavuna mahindi bila kupanda magugu kwenu? Haiwezekani. Lazima uachilie mbegu alafu ndipo uvune, si ndio jamani? Si ndio watoto wa Mungu? Watoto wa Mungu, sawa sio sawa? Haleluya. Kwa hiyo naliagiza kanisa, kama uliwahi kumsikia mchungaji anaongelea habari ya mbegu na ukuelewa, nanyi wachungaji msiwe kama maboga, mkafafanua haya mambo, maandiko yako wazi. Mnapotoka mimi hapa leo, kuanzia sasa mnapokutana jioni saa 11 au saa 12, ile nusu saa, tafuta mstari unaohusiana na mbegu, waelekeze watu umuhimu wa mbegu, alafu ongoza maembe, maembe sio, ongoza maombi ya kupanda mbegu. Kuna mbegu za aina mbili. Haleluya kanisa. Kuna mbegu kama fedha, alafu kuna mbegu za matamko. Na ndio maana kila siku jioni au kila siku jitamkie, kama ni tarehe 1, tamka, mimi ni tajiri, mimi nitafanya biashara, mimi nitakuwa mzima, mimi nitakuwa na amani, mimi ndoa yangu itakuwa ya furaha mwaka huu. Tarehe 1 zote na ndoa yangu tutakumbatiana vizuri, hakutakuwa na shida, hakutakuwa na aibu. Alafu ukimaliza kutamka matamko, unachukua na sadaka, unamwambia Mungu, nimetamka na mimi ni mtu wa imani, na sadaka yangu ya siku ina. Umeelewa hapo sasa? Sasa nyinyi wa mishahara nyinyi mnakuwa mnatamka tu, mnamaliza mnaenda nyumbani. Ukisikia tu imethibitishwa kule benki ya NMB, unaenda kuna draw na baba, nimekuja sasa na mshahara wangu mwezi wa kwanza kama mbegu. Na umwambie mbegu sio fungu la kumi, hiyo ni nini? Mbegu. Wachungaji hawa washirika wamenielewa sana. Hata nikiwaangalia wanaona wamenielewa mno. Tena wamenielewa kuliko nilivyofikiria. Ni wajibu wenu sasa ninyi kusimamia kwa uaminifu zoezi hilo, na wasiokuwepo kuwaelekeza. Na niwaombe mliokuwepo hapa, mnaporudi nyumbani mkawe barua, mkawafafanulie wengine, mkawasaidie wengine. Konso kutoka Ifakara, taarifa yako inayo, hata fungu la kumi mchungaji wangu hajawahi kula fungu la kumi bado. Kwa nini unamwibia mchungaji wangu fungu la kumi? Unakumbuka uliniambia nini wakati mwaka jana nilikuwa Dar es Salaam, nilipiga simu, ilikuwa mwezi wa 9 kama sikosei. Uliniambia baba nikabe, yaani nikumbushe. Niliamua kuacha nikiamini sasa nimeshakupa mchungaji yule pale, lakini taarifa zako nakuulizia, humpi fungu la kumi. Kwa nini? Unatoa? Haya, sasa mwambie mchungaji wangu kuanzia leo naanza kutoa.
Kuanzia leo nitaanza kutoa.
Unanipa taarifa kila mwezi. Na wewe ndiye aliniambia nimfuatilie mwenyewe, alinipigia simu akasema kama ulienda kule. Akasema mimi unifuatilie na unikabe. Sasa nimemkabidhi yule pale. Ukiona hajatoa nipigie mimi simu, baba Konso hajatoa. Huyu ni mwanangu, hawezi kutoa fungu la kumi. Na mshahara wa mwezi wa kwanza huu kesho kutwa. Madhabahuni. Sema amina kanisa. Sema amina kanisa. Mpige Yesu makofi ya shangwe. Hii ndio leo wilaya kuleta watu hapa wanapewa sindano pamoja kwa Wanapata wapi? Haleluya kanisa. Sema amina kanisa. Tunaona kijana wangu jana nimemtoa koti pale. Koti amekuja kidogo angalau. Hebu soma kule kijana. Angalau sasa amekuja. Kijana si sawa. Si sawa. Hizo ni sindano za kwa papa. Kristo kweli. Sema amina kanisa. Sio mnanielewa nyinyi watu? Unajua kazi ya mchungaji sio tu kuhubiri. Kuna watu wengine mahubiri hata uhubiri hata useme yellow prophet ameshuka, haogi. Hata anene kwa lugha haogi. Kuna watu waambie moja kwa moja, mzee kaoge, unanuka.
Yes. Amina.
Unaelewa vizuri? Mimi nimewahi kuona watu wana Roho Mtakatifu lakini hawaogi. Yaani amejazwa mafuta, ananena kwa lugha baridi lakini ananuka kikwapa, haogi. Watu kama hawa wanahitaji kuambiwa. Unaelewa vizuri?
Amina.
Sawa? Na kuna mama mmoja yuko hapo ndani. Naivuta harufu yake mbaya. Kila nikipita kwenye maombi nikisogea hapo naivuta harufu yake mbaya. Ngoja nimtafute. Bahati yenu mniambiwa niache. Ila kama unajijua uogi. Hapa tuko watu wengi. Mpaka watu washinda kupokea injili ndio baki. Hapana, kuna vitu vingine. Uokovu ni pamoja na kuwa msafi wa mwili, wa roho na wa mwili. Kwanza nyinyi mna baba yenu wa kiroho. Kama kuvaa najua. Naelewa vizuri? Na najua kupangilia madude. Sema amina kabisa. Kwa hiyo wakati mwingine jifunze katika hali ya kawaida tu, mzee wangu anakaaje? Hivyo ndivyo watoto wanavyokuwa. Ni uchafu mtoto wako. Asili yake ni nani? Semeni amina. Semeni amina. Mchango unacheka. Mimi ndo askofu. Mimi ndio bishop hapa Tanzania niliyobakia. Sema amina kanisa. Haleluya kanisa la Bwana. Si mnanipenda lakini? Wangapi wananipenda? Nasema mchungaji, asanteni sana. Mungu awabariki. Haleluya kanisa. Yesu aliwaambia Wayahudi waliomwamini, nanyi mkikaa katika neno langu mtaijua kweli, na ile kweli itaweka huru. Alafu mahali pengine tunasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Mimi kwenye maisha yangu, moja ya jambo nilikataa na siwezi kuishi unafiki. Viola, ukinikosea ninakupa rangi makavu, yaani tumalizane tuendelee kuishi. Mimi siwezi nikakuona eti meno nanuka nikamwambia na kusengenya. Mimi sisengenyi mahali popote na kuchana makavu. Huyu kijana wangu anayefunga ndoa leo sasa sijui yuko huko. Juzi hapa tunafundisha ndoa tumekaa. Sasa kuna kitu tumekaa ila wanakusengenya pembeni. Ni kweli unaweza kuona Pastor Amos amekuaibisha, lakini mimi nimekusaidia mahali fulani. Nimekutoa kwenye giza mahali fulani. Na nikamwambia unanuka mdomo, kabadilisha dawa utumie hivi. Nikamwambia wewe mwanamke, umefanya kichomo, hiki kichomo kimepinda. Angalia miguu hairudi vizuri. Sema amina kabisa. Unaiona hii pimbi ilikuja hapo utafikiri inatoka jalalani. Utafikiri mzoa takataka wa manispaa. Huyu jamaa hivi mkimwona yuko hivi hapo ndo nimemtoa yani. Sasa ujiulize huko alikokuwa alikuwa nani? Nilikuwa nafikiria jamaa ni mzoa takataka wa manispaa. Siku anakuja nimemwalika nyumbani kwangu, mama pastor yupo shahidi. Nimpe mapele maili mama pastor. Nimemleta sebuleni. Nimeonyesha huyu ni mchungaji, anafaa kuwa mchungaji. Nimempeleka sebuleni. Sasa mama amekaa jikoni, namwambia unamuita jamaa njoo, amekuja. Nikamwambia wewe, naona utumishi ndani yako. Naona utumishi. Mama yuko na yeye. Hivi amekosa watu wa kuwaambia mchungaji. Amekosa watu kanisa. Yaani mama mchungaji alimuona ameona chizi, alimuona chizi. Mama apostle alimuona chizi, sio mtu. Tumepambana naye. Angalau sasa unaona hata kama hajafikia lakini unaona yuko angalau anaonekana. Ila nilipomtoa jamaa mngemuona. Na ikafika mahali sile sijampa tu, nikamvulia nguo zangu. Una nguo zangu ngapi wewe? Ana nguo zangu nimemvulia. Yaani mimi simfundishe mtu wa mdogo, namfundisha na najaribu kufanya vitu vingine juu. Nikamvulia na nguo zangu, vaa, ukae hivi. Kaa pale. Pengine hata hapa. Hapa wewe endelea usafi. Wewe bado unakuwa pale ruka. Simama juu.
Simama. Mimi sitaki kuingia kwenye mambo ya kazi. Kuna viwango bado sijavifikia. Badilika. Ndio nimalizana na wewe. Mimi wewe nikija kwenye ziara yako, mama yangu nakwambia chakula chako sili. Naenda kula hoteli. Sili. Kila tarehe moja wachungaji wangu lazima wavae suti kwa lazima. Na walazimisha kwenda kwenye viwango fulani. Sasa kuna wakati mwingine hao wachungaji wanakuwa wako lafu mpaka unachanganyikiwa utakiwa uza bangi.
Sema amen wetu.
Sema amina kanisa. Bwana asifiwe sana. Tuko sawa? Sisi huyu jamaa huyu hapa, unamwona hapa. Sisi Elimu Park tumefundishwa kupiga mswaki. Tumefundishwa kuvaa. Sema ukweli ndugu yangu, tulikuwa tunaambiwa umevaaje hivi unadhalilishwa kanisani. Ukija kesho unaenda kuvaa, tumevua maprova, tumevua maform 6 sisi wenzenu. Kwa lazima. Buti, tulikuwa tunamkuta vaa buti, buti lake linatangulia mbele, anasogeza kwanza manguo kule mbele, anakunua kiatu na mkukumbuka, sijakusahau bro. Ulikuwa na buti linatangulia mbele hivi. Kwanza linatangulia kusalimia. Hodi kanisani. Na alikuwa anamtaka lako mwenyewe, ngoza lako ukumbuke. Lako alikuwa anauza. Sasa ngoja usahau. Kwa makemeo. Kwa makemeo na maonyo yametutengeneza, yametusafisha, tumekaa vizuri. Na mimi niko hapa, sitaliacha kanisa likae katika hali isiyostahili. Tutalibadilisha, tutaligeuza. Kuwa mlokole sio kuwa mchafu, kuwa mlokole sio kuwa mshamba, kuwa mlokole sio kuvaa marunyaunya, kuwa mlokole sio unavaa ukafikiria umetupia kwenye mfuko wake kwa mashine ya kusaga. No. Sema amina. Sema amina. Nasema sema amina kubwa. Sema amina. Salama. Of change. Maana yake kanisa la Biblia la kimataifa, mlima wa mabadiliko. Ni lazima ukiingia hapa ubadilike kwenye eneo fulani. Na ukibadilika ile nembo inakuwa imefanya kazi sahihi. Mount of Change, mlima wa mabadiliko. Lazima ubadilike. Lazima ubadilike. Mwambie jirani, lazima ubadilike. Pigie Yesu makofi ya utukufu kama unanisikia. Makofi mengine makubwa ya shangwe kama unanisikia. Sema amina. Kwa hiyo nimewaelimisha viongozi, nimewaelimisha baadhi ya washiriki mkoa hapa kwamba mfumo wa kanisa letu kila mwezi wa kwanza sisi wana Bible Church tumeamua kumpa Mungu mwezi mmoja wa mwaka kwamba mali zetu, pesa zetu, vitu vyetu vyote tutaviweka wapi? Madhabahuni. Sema wote, tutaviweka wapi? Huo analipa milioni 10 tunaitaka. Milioni 1 tunaitaka. 100,000 tunaitaka. Mshahara wako 200,000 tunautaka. Wewe ni muuza mandazi, faida yako ni shilingi 2,000 tunaitaka. Mama ntilie unalipa 3,000 kwa siku tunaitaka. Tumeamua mwezi wa kwanza, Bible Church nzima, mwezi wa kwanza pesa zote hatutachukua sisi. Tunataka Mungu alipe mshahara wetu. Mungu ndiye achukue mshahara wetu. Alafu sisi tunamwambia Bwana, sisi tumepanda mbegu, wewe mwenye kukuza, mwenye kuimwagilia, mwenye kuizalisha, acha izae 60, 70, 80, 100. Elewa vizuri? Sijaielewa tena vizuri? Sijaielewa tena vizuri? 23 Kutoka.
Kutoka sura ya 23 mstari wa 10, Biblia inasema utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6.
Ndio. Pia utapanda mbegu katika nchi yako, sio katika nchi ya ugeni. Utapanda mbegu kwenye madhabahu yako, sio Iringa. Msiniletee mshahara ya watu Dodoma Iringa. Mama Dodoma, usiniletee mimi. Panda katika nchi yako pale, kwenye madhabahu pale. Umeelewa vizuri eh? Ipande pale. Ehe.
Utapanda mbegu katika nchi yako muda wa miaka 6 na kuyavuna maongeo yake. Lakini mwaka wa 7 utaiacha nchi ipumzike na kutulia. Hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula, na hicho watakachosaza wao.
Kumbe unapanda mbegu ili madhabahu ipate kula, madhabahu ipate kufanikiwa, madhabahu ipate kuchanua. Na kama wana Bible Church, ngoja niwaambie, kama wana Bible Church tutafanikiwa kuelewa hili somo. Hivi unajua kila mwaka kanisa letu tutakuwa na maendeleo. Kwa sababu kama mwezi wa kwanza mishahara yote mpaka kanisani, Kila mwezi wa pili kama mnaanza kununua kiwanja, mwezi mko mbugani mnajenga, mtakuwa na pesa imekaa pale. Kama wote tukielewa hili jambo, tukielewa wote vizuri, yaani maendeleo yatakuwa kila mwaka, kanisa letu litakuwa linabadilika, linabadilika, na hatimaye tutakuwa watu wakuu sana. Ni sawa sio sawa? Ni sawa sio sawa? Endelea kusoma, sema.
Anasema hao maskini miongoni mwa watu wako wapate kula, na hicho watakachosaza wao wapate kula wanyama wa kondeni.
Ndio.
Utafanya vivyo katika shamba lako la mizabibu na katika shamba lako la mizeituni. Siku 6 utafanya kazi yako na siku ya saba utapumzika, ili kwamba ng'ombe wako na punda wako wapate kupumzika.
Ndio. Tulia pale. Nenda hapo nyuma yake kidogo. Fungua ukurasa unaofuata hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. 24, 25, 25 pale.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka, kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda, mtatoa kwake sadaka yake.
Akamwambiaje? Nisikilizeni watoto, sadaka inayotolewa na wewe mwenyewe, tena kwa moyo wa kupenda ukimwelewa Mungu. Naeleweka vizuri na Mungu eh? Kwa hiyo tunapokuja kesho kutwa, mama Kibano pale, tunapokuja, mimi sijui uko unakwenda Mpwapwa utapata faida kiasi gani. Wewe unajua ukweli. Sasa wewe mwenyewe utaenda mbele za Mungu kwa hiari yako mwenyewe, kwa moyo wa kupenda, ukiwa umeelewa. Unajua ndio maana kufundisha kabla hujafanya, kwa sababu kimsingi kuna watu wengine biashara yetu hatuijui. Mfanya biashara faida yake sasa huijui, anapata leo kubwa leo ndogo, yeye anajua ukweli. Lakini kama kutakuwa na moyo wa kumpenda Mungu, yeye mwenyewe hatamzuilia Mungu hiyo sadaka, hata ificha hiyo sadaka. Kwa hiyo mimi nataka niongee na wewe, mchungaji wako sio mlinzi wa mshahara wako au faida yako. Wewe mwenyewe unajua kipato chako, uwe mkweli mbele za Mungu na sio mbele ya mchungaji. Semeni amina. Semeni amina. Sasa muda wangu unanitupa mkono, nataka tusimame, na kama tunakubaliana kwa pamoja, tutainua mikono juu kumwambia Mungu tumekubaliana na tumemwelewa mchungaji, tumemwelewa bishop, na sasa tunaenda kufanya kama Bwana alivyosema. Wangapi wako tayari? Mimi mshahara wangu mmoja sio tatizo, naupeleka. Kama sio ni mshahara naupeleka. Mikono juu namna hiyo, tafadhali juu. Inua mkono wako juu kabisa, kili maneno hayo ukifunika macho yako. Sema, Bwana Yesu, nimesikia mtumishi wako Bishop Amos Ponera ametufundisha juu ya sadaka ya mbegu, na kwa habari ya namba moja amesema namba moja ni namba ya Bwana. Mshahara wa kwanza ni mshahara wa Bwana, mshahara wa kwanza wa cheo ni mshahara wa Bwana. Na mimi nimeelewa, na kwa sababu hii ninakiri mbele za Mungu na mbele za madhabahu hii kwamba nitakuwa mwaminifu, nitaitoa sadaka yangu ya kwanza kwenye nchi yangu, kwenye madhabahu yangu, mahali ambapo ninaabudu. Nitapeleka mshahara wangu wa kwanza, nitapeleka faida yangu ya kwanza, nitapeleka kila kitu cha kwanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitapanda mbegu kwa mara ya kwanza mwaka 2026, nitaiachilia mbegu yangu kwenye madhabahu ninaposali, ili Mungu anibariki, ili Mungu azalishe biashara yangu, ili Mungu anipe uzima, ili Mungu anipe amani. Kwa neema ya Bwana ninakiri kwamba nitafanya hivyo kwa jina la Yesu, amen. Watumishi wa Mungu, watu hao wamenielewa na wako tayari kufanya kazi hiyo. Ninaomba mkaisimamia. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Narudia, Bible Church, ukijenga nyumba mahali popote, usiende kuishi kabla hujamuita mchungaji na sadaka yako aikalishe chini ya ile ardhi. Mmesikia? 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 Umepandishwa cheo kazini, chukua mshahara wako wa cheo kilichopanda, mwambie mchungaji, nimekuja hapa nilete sadaka yangu ya cheo changu, nataka Mungu akalie kile kiti ili nisipigwe juju, nisiparalyze, nisipate kisukari, nisianguke nikiwa nimekuwa ofisini kwangu. Sema amina kanisa. Utaona baraka za Mungu kubwa sana. Hawa watu wapigwa mastroko, wanapigwa majuju, wanakufa. Wengine wanakaa pale, Mungu hayupo. Wewe unapigwa juju, unashangaa umekaa kiti mwezi mmoja. Tujue mnanielewa ninachosema. Nyinyi mnafanya serikalini, kuna vita kali kweli kweli kule ndani. Kule kuna watu wamekalia viti vya damu, wamekalia viti.
Na pembe, wamekalia viti vya irizi. Alafu wewe mlokole hujui kanuni za kimbingu za kukalia kiti cha cheo. Nimekufundisha leo usikalie kiti, mwambie Mungu sitakaa hichi kiti. Wako nikaa. Na ukiweza, kama ofisi yako inaingilika vizuri, muite mchungaji aingie kwenye ofisi yako, kile kiti unachokalia akae mchungaji pale, alafu akishakaa pale mwambie mchungaji kalia kiti, alafu mwekee sadaka mkononi mwake au mguuni kwake. Mwambie mchungaji, wewe ni mwakilishi wa Mungu, kalia hii nafasi. Ukishakaa wewe, hata mimi nikikaa baadaye, adui zangu hawataniangusha, adui zangu hawataniondoa chini. Utaona baraka za Mungu. Umeelewa watu wa Mungu? Mmenisikia? Watakuloga kazini, watakutegeshea mabaya kwenye kiti, wataweka mitego, watakuchomea utambi kwa bosi. Utashangaa unapendwa tu, utashangaa unapenda tu, utashangaa unaenda tu, utashangaa vitu vinabadilika tu. Nini? Mungu akiwa enzini, Mungu akiwa enzini, nani anaweza kuwa juu yake? Biblia inasema Bwana akiwa, Mungu akiwa juu yetu, ni nani aliye juu? Eh? Mungu akiwa upande wetu, nani aliye juu? Naelewa vizuri. Haya mambo nakufundisha, watu hawawafundishi watu, lakini hivi ni vitu vya kiroho sana. Mungu yeye haonekani. Mchungaji ndio mwakilishi wa Mungu. Mwite mchungaji wako kwenye ofisi yako. Nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi, dada mmoja alikuwa anasumbua ofisi yake hapo VETA. Akaniita pale, wakanifungia ofisini. Tukakaa, akasema ofisi zetu hizi hapa, kalia hii viti. Nikaenda nikakaa pale. Nimekaa na kumwambia, nimekaa, naanza kukaa, naonyeshwa damu kwenye ile ofisi imetapakaa. Nimekaa ofisini naona damu. Nikamwambia naona damu humu ndani. Ninapomwambia naona damu, mambo ile akalipuka pale pale. Nikaomba, nikaomba, alipoachilia sadaka, nikaona ile ofisi wako malaika wameshika fagio za chuma, fagio za chuma. Nikaona wanasafisha ile ofisi, wanasafisha ile ofisi, wanasafisha ile ofisi, wanasafisha ile ofisi. Kuna mambo kwenye ulimwengu wa roho yanatakiwa kutatuliwa na ulimwengu wa nini? Wa roho. Nalisikia Bwana Mungu. Haleluya kanisa. Na wataka watoto wa Mbegu Church msio wa shamba, tuna njia za kutoka. Shetani hata tukamata. Sisi ni watu wa rohoni, sisi ni watu wa kiroho zaidi. Sema ni amina kabisa. Mungu wa mbingu na nchi awabariki. Mwambie jirani yako mshahara wako unahitajika mwezi wa kwanza.